Mambo vipi? Karibu sana kwenye Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Mimi hapa kaka mkuu kama kawaida, iwe ni kwenye jua, iwe ni kwenye mvua, popote pale mimi nakanyaga. Na siku ya leo nimekuja Mvuti katika wilaya ya Ilala. Shule inaitwa Ganatra Sekondari. Ile pale Ganatra Sekondari, kuja kuona maisha ya wanafunzi katika shule hii, kujifunza nao, lakini pia kuangalia na vipaji ambavyo wao wako navyo. Naendelea kusii wewe kama kijana kuendelea kusikiliza mchezo wetu Ongea Radio Show, ambao kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 5:30 pale East Africa Radio utakutana na kina Tunu, utakutana na kina Lea, wanaongea lugha kama yako. Lugha kama yako maana yake ni kwamba wao maisha yao ni kama maisha yako wewe kijana. Changamoto wanazozipata ni kama changamoto wanazozipata wewe hapo unazozipata. Sasa wao changamoto zao wanawezaje kuzisovu? Ndo na wewe sasa unaingia unajifunza namna ambavyo wao wanasolve changamoto zao na wewe uweze kusolve za kwako. Ni Ongea Radio Show, East Africa Radio. Sasa leo kwenye Skonga ni Ganatra Sekondari na zamu yao nimewafata Mvuti moja kwa moja. Mimi kama kaka mkuu, mimi kweli bwana natembea kinoma, natembea balaa kuhakikisha kwamba nakupa wewe maujuzi dakika 30. Karibu sana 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 ndani ya Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako, na hii ni Ganatra Sekondari. Twenzetu. Yes, hii hapa ni Q&A kama kawaida, question and answers time ambayo tunapinga mbongo za majirani zetu, tunapima mbongo za majirani zetu tuweze kuona je, mbongo ziko vizuri. Tuanzie wapi? Ngoja nianzie huku. Njoo kwa huku, njoo kwa huku, njoo kwa huku. Njoo kwa huku, nianzie hapa hivi. Sogea hapa, sogea hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa, njoo hapa. Sogea hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Wakuitwa nani?
Rehema.
Kidato cha ngapi wewe?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Safi kabisa. Na wewe unaitwa nani?
Walda.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Nzuri kabisa. Mko tayari kwa ajili ya swali? Mko tayari? Sasa mimi nataka wewe uniambie yale mataa ya kwenye traffic pale, si ndio? Si ndio? Yana kazi gani?
Yanawasaidia madereva wanaoendesha vyombo vya usalama barabarani kujua sheria zinazotakiwa kufuata. Kimfano, ikiwaka nyekundu itamsaidia kujua kuwa hapa anatakiwa kufanya jambo fulani.
Ambalo jambo gani?
Labda itakuwa ni kusimamisha usafiri wake. Ndio.
Sawa, kwa hiyo inawasaidia, inawadhibiti, inadhibiti waendesha magari, si ndio? Je, haiwadhibiti watembea kwa miguu pia? Haidhibiti, haicontrol?
Zinaweza kuwa zinawasaidia.
Inawasaidiaje?
Zinawasaidia kukuta taa ile imewaka barabarani, wanajua kabisa kitu, yani usafiri unaopita unasimamishwa.
Ili wewe uweze kupita, si ndio? Safi kabisa. Msisimka namna hiyo. 1 2 3 twende namna hiyo. Okay, kasimka kichovu. Sasa nirudi kwako, au sio bwana? Mimi swali langu bwana hili ni rahisi sana. Hivi mmeng'enyo wa chakula, si ndio? Tunajua sasa mmeng'enyo wa chakula ni au tuseme digestion, au sio bwana? Inaanzia mdomoni, si ndio? Na inaishia wapi?
Inaanzia mdomoni na inaishia, umesema mmeng'enyo wa chakula,
Mmeng'enyo wa chakula unaanzia mdomoni. Yaani ukishaingiza mdomoni, mmeng'enyo umeanza. Unaposhusha, si ndio? Inaposhuka sasa, unasema sasa ule mmeng'enyo unaishia wapi?
Tumboni.
Tumboni. Vizuri kabisa. Msimka namna hii kidogo. Wako vizuri. Yes, mmeng'enyo wa chakula unaanzia mdomoni. Yaani unapotafuna tu unameng'enya chakula. Alafu kikifika sasa kwenye utumbo mdogo pale, ndio virutubishi pale vinakusanywa na nini na nini. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Msisimka hivi nione kama kweli. Safi kabisa. Wewe unacheza timu gani wewe?
Simba. Simba.
Wewe unacheza Simba? Wewe unacheza Simba?
Mshabiki wa Simba, mshabiki wa Simba.
Wewe ni mshabiki wa Simba.
Eh.
Wewe unacheza mpira?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Safi kabisa. Nataka uniambie timu kwa kawaida, si ndio? Timu kwa kawaida ya mpira wa miguu, si ndio? Inatakiwa iwe na makocha wangapi uwanjani?
Kocha mkuu, kocha mkuu msaidizi, Kocha wa viungo, kocha magolikipa, kocha utimamu wa mwili.
Safi kabisa. Na je, ili mchezaji upate red card, kadi nyekundu utolewe, unatakiwa ufanye kosa gani?
Kumchezea rafu ya makusudi mwenzako.
Rafu peke yake?
Ndio. Rafu au kutukana uwanjani hairuhusiwi.
Ah, jamaa yuko vizuri kabisa. Yanga vipi lakini? Unaonaje?
Nafunga.
Eh bwana, tufanye hivi namna afu go, shinda goli hapo. Go! Safi kabisa, sisimka kwa pamoja. Ah, bwana huyu jamaa yuko vizuri kabisa. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Yakobo Abdalla.
Yakobo Abdalla.
Yes.
Kidato cha ngapi nawe?
Cha kwanza.
Cha kwanza.
Ndio.
Msisimka kidogo nione. Ngoja tulia tulia. Nataka msogeeni kidogo nione kama ana vibe kweli la kusimka. Twende 1 2 3 twende. Safi sana, safi sana. Sasa njoo kwa hapa Yakobo, njoo kwa hapa Yakobo. Yakobo bwana, mimi swali langu bwana, mimi ambalo mimi nataka nijue, si ndio? Unajua kwenye ufugaji, si ndio? Kuna wanyama wengi, si ndio? Wewe kama ungeamua sasa hivi kuwa mfugaji ungefuga mnyama gani?
Ningefuga ng'ombe.
Kwa nini?
Kwa sababu ng'ombe anaweza kukupatia maziwa, anaweza kufanya shughuli za kilimo.
Kilimo? Kwani mimi mbona sijawahi kusikia kama ng'ombe anaweza kufanya shughuli za kilimo? Anafanyaje shughuli za? Tupe darasa kidogo.
Pale ambapo utatengeneza vifaa vya kilimo, yeye ng'ombe unamfunga, alafu unaanza kuwasukumiza waende, wanakokota ile plau.
Ah, lile plau lile la kushika namna hii, alafu ye ng'ombe yuko mbele, wewe unakuwa unalima pale.
Ndio, pia anatupatia nyama.
Safi kabisa bwana, uko vizuri rafiki yangu.
Yes.
Safi kabisa. Huyu amesema yeye akipata tu kwa akiwa mfugaji na mnyama wa kumfuga ni ng'ombe, kwa sababu maziwa, nyama, lakini pia anasaidia kwenye kilimo. Uko vizuri. Msisimka namna hii, 1 2 3 twende. Ah, bwana, na tunavyotakiwa tu hivyo bwana. Bwana, sisi tutakuja kuwa wafugaji wa baadaye. Mwambie bwana, sisi tutakuja kuwa wafugaji wa baadaye.
Sisi tutakuja kuwa wafugaji wa baadaye.
Ikiwemo mimi. Ila mimi nitaanza na kuku kidogo. Naanza na kuku.
Kwa nini?
Kwa nini? Bwana, mimi napenda nyama ya kuku jamani. Ah, kuku ni watamu eh? Nyewe mnapenda nyama ya kuku? Sasa kwa nini hamsemi? Semeni tunapenda nyama ya kuku.
Tunapenda nyama ya kuku.
Ndo muwe wafugaji sasa, au sio? Mtusisimke kwa pamoja wote. Safi kabisa. Mambo vipi? Ngoja, tulia. Mimi nianzie hapa. Mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Shadia Salum.
Safi kabisa. Shadia, kidato cha kwanza.
Ndio.
Hivi wewe kwa mwaka huu Shadia una malengo gani ya kielimu?
Na malengo ya kusoma mpaka nifike kidato cha 4, niweze kufaulu na niweze kusoma mpaka nifike chuo kikuu.
Wewe unataka kuja kuwa nani?
Mimi nataka kuja kwa mwalimu.
Mwalimu.
Ndio.
Safi kabisa. Wewe mtu gani ambaye unamwangalia, unamuonaga kwenye TV unatamani kuwa kama yeye? Yaani wewe unasema huyu unatamani kuwa kama yeye kwenye TV.
Mimi natamani kuwa kama Ummy Mwalimu, lakini ikiwezekana kama Mama Samia Suluhu.
Kama Ummy Mwalimu au kama Mama Samia? Kwa nini?
Kwa sababu wananivutia na kazi zao wanavyofanya.
Ukipata yaani kumsalimia au kuongea neno moja kwa Mama Samia utamwambiaje?
Nitaombea hongera, nitampongeza kwa kazi anayoifanya katika nchi yetu, na nitaambia aendelee kutuboresha, kuendelea kutuwezesha sisi wanafunzi kupata elimu bora, aendelee.
Safi kabisa mama. Kijana hapa anaomba uendelee kufanya maboresho kwenye elimu yetu, uendelee kuweka mzigo kwenye elimu yetu, au sio bwana? Majengo, miundombinu, vitabu, si ndio? Vijana waendelee kupata elimu. Msisimka namna hii kidogo. Safi kabisa, uko vizuri. Haya, nitafutieni mtu anayejua hesabu hapa. Yuko wapi? Kibopa wa hesabu yuko wapi hapa? What is 25% of 100? Nani anaweza kuja hapa? Chap chap, eh? Nani anaweza kuja? Haya, huyu hapa amesema anajaribu. Haya. Ganatra Sekondari. What is 25% of 100? Si ndio eh? Jamani mnaona? Si ndio eh? Mnaona hapa? Amepata, amekosea? Mna hakika amepata? Nani anasema amekosea? Ah, njoo njoo. Njoo wewe we correct. Ila jibu lake usifute, ili baki hivi hivi. Usifute jibu, wewe fanyia kwa hapa pembeni hapa.
Jamani, mmeona 25% of 100, si ndio? Tuje kwenye kwa jibu la kwanza. Je, jibu hili na hili hapa lipi liko sawa? Na wanasema la kwanza, jibu la kwanza liko sawa, nyosha mkono. Haya, wanaosema jibu la pili liko sawa, nyosha mkono. Bwana, kwa mara ya kwanza kabisa leo ndani ya Ganatra tunamwalika mwalimu wa hesabu kuja kutuwekea hesabu yetu sawia kabisa ili tuweze kujifunza kwa pamoja ndani ya Skonga. Mwalimu, karibu sana. Itabidi wewe ndio utuelekeze, utuambie katika majibu haya mawili lipi sahihi, lakini kama hayako sahihi jibu gani ni sahihi? Mwalimu, karibu.
Haya, shukrani. Sasa mimi nadhani si kufanya, labda tu niangalie majibu ya mawili afu niseme lipi sahihi. Kwa haya mawili hili ndio jibu sahihi. Kwa sababu asilimia maana yake ni sehemu ambayo asili yake ni 100. Kwa hiyo tunapoandika 25% ni sawa na kusema 25 chini ya 100, kisha tuzidishe kwa 100 kama ambavyo amefanya huyu. Hii kimahesabu tukirahisisha ndio nakupatia 25. Ndio jibu letu hili.
Sawa, sasa mimi kwa sababu huyu amepata, mimi nakuachia huyu sasa hivi. Dada, mwe mnaelekezana kwenye swala la hesabu, si ndio? Safi kabisa. Sasa sisi hatuna aliyekosea au aliye, sote tunafanya nini? Sawa, mimi nataka tumpigie makofi matatu mwalimu wetu wa hesabu hapa. Twende. Alafu tunampigia makofi matatu pia dada yetu hapa tena. Safi kabisa. Tunampigia na dada yetu makofi, kofi moja kwa kujaribu. Asante sana, asanteni sana. Yes, asante sana mwalimu. Hii hapa ilikuwa ni Q&A Ganatra Secondary School, au sio bwana? Mimi ninaamini umeweza kujifunza kama ambavyo nimeweza kujifunza mimi siku ya leo. Leo nimejifunza hata kwenye swala zima la hesabu, nimejifunza kitu kutoka Ganatra Secondary. Na nyinyi mmejifunza leo eh? Si ndio eh? Mimi pamoja na majirani zangu wa Ganatra Secondary hapa, au sio bwana? Hatuna lingine la kusema bali tunakwambia tumesisimka, lakini pia ndani ya kusisimka ni kwa sababu tumeweza kujifunza pia vile vile. Mimi nataka tusisimke, au sio? Mko tayari? Twende 1 2 3 da. Afu seme bye.
Por quê? Na noite já estão a inventar.
Yes, hii hapa ni Kimbweta, tunazungumza, tunadadavua topic au tunaongelea chochote kile ambacho kinatuhusu sisi. Na of course leo niko na majirani zangu kutoka Ganatra Secondary School. Mko poa eh? Mko vizuri? Leo tunataka tuongelee malezi na mazingira. Sasa usiondoke, tunakwenda kwenye fact kujifunza jambo, alafu tutarudi hapa wewe pamoja na sisi kuweza kujifunza kwa pamoja, au sio? Tuanze kwenye fact. Yes, tumerudi tena baada ya fact, naamini kwamba umeweza kujifunza. Jamani, sikilizeni, au sio bwana? Sisi tunataka tuchangamke kidogo eh? Au sio? Nyosha mikono yetu namna hii, yote miwili, yote miwili. Alafu tunasisimka namna hii. Hivi ndivyo ambavyo tunachangamshana kabla hatujaanza kuzungumza maongezi yetu. Niko na Collins, niko na Nela, niko na Naomi na Ernest. Mko poa kabisa eh? Mimi nataka niweze kujua sasa hivi nyinyi mko kidato cha kwanza wote, si ndio eh? Wote kidato cha kwanza au kuna kidato cha pili hapa? Eh? Ernest cha kwanza. Safi kabisa. Mimi nataka nijue mazingira kwanza. Tuanze na mazingira ya shule ya msingi na sasa hivi mko sekondari. Mnaona kuna utofauti gani wa mazingira? Yaani kunaona bwana toka nimefika sekondari. Bwana sasa hivi yani naona kabisa kuna utofauti yani mkubwa kabisa. Nianze na Collins na Nela. Eh?
Collins.
Nela nataka nimtupie Collins. Ngoja nianze na Collins. Collins, niambie utofauti wa kimazingira kati ya msingi na sekondari.
Tuanze na idadi. Idadi ya shule ya msingi ilikuwa ni wapo wanafunzi wengi sana kuliko sekondari.
Umri wa shule ya msingi nilikuwa yani mtu ni mtu bado ni mdogo, lakini alikuwa bado hajielewi. Ukija sekondari unaanza kuelewa, uelewa vile mwalimu anavyofundisha na vile uelewa unakuja yani juu zaidi. Yani unakuja unaelewa nini mwalimu anachofundisha na mpaka unakuja unapata concept au topic inamaanisha nini.
Kwanza Collins amesema, amezungumzia idadi, au sio bwana? Kwamba idadi ya watu nini wanafunzi inakuwa ni nyingi, inaongezeka eh?
Lakini pia Nela hapa amezungumzia kwamba unakuwa unajielewa. Hivi kwa mfano, si ndio? Wewe kama dada, yani mtu akikwambia unajielewa sana, nini kinakuingia akilini? Yaani wewe kama dada.
Umri wangu ni mkubwa na nimetoka hatua ya sekondari na kuja nimetoka hatua ya primary na kuja sekondari na ufahamu na uelewa mzuri. Primary kuna ukifika nyumbani unacheza sana, lakini kwenye secondary kuna muda ambao unautenga wa kusoma kuweza kuelewa zaidi ulichofundishwa darasani.
Safi kabisa, yale tu maamuzi ya kusema kwamba saizi napunguza michezo na dili na darasani ndo kujielewa kwenyewe, si ndio? Au wewe ulikuwa unamaanisha nini Nela?
Hapana, ni hivyo, kutaka kujielewa na kufanya kitu kwa wakati wako ambao unaweza ukastahili sifa muda wengine mpaka unasifiwa. Ukirudi nyumbani kama vile kuna nguo za kufua, unaweza ukafua. Ila ulivyokuwa primary unasubiri mpaka ufuliwe, ila huwezi ukafua mwenyewe. Ndio hivyo.
Wewe mnataka kuniambia nyinyi form 1 nyinyi hamfuliwi nguo nyinyi?
Hapana, hatufuliwi.
Collins. Collins wewe unafua mwenyewe? Angalia alivyojibu. Sawa bwana. Nikija kwako Ernest, mimi nataka uweze kuniambia pia utofauti wa kimazingira toka umetoka sekondari na sasa hivi, toka umetoka shule ya msingi na sasa hivi uko sekondari, ni upi wewe unauona?
Nilikuwa shule ya msingi nilikuwa sielewi sana kama sasa sekondari. Maana shule ya msingi tulikuwa wanafunzi wengi, lakini sasa hivi sekondari tuko wanafunzi wachache. Kwa hiyo ninaelewa vizuri sasa sekondari kuliko primary.
Yeye amesema anaelewa zaidi, yani uelewa wake umeongezeka. Na nafikiri hii pia inatokana na walimu, si ndio? Maanake kwamba walimu namna gani wana interact na nyinyi, si ndio? Wanawapa nafasi, wanawasikiliza kama zamani, hamna uoga. Vizuri kabisa. Nataka Nela uniambie, au sio bwana? Tukija kwenye upande mzima wa mazingira, najua walimu hapa ndo ni kama wazazi wenu hapa shuleni, si ndio? Unafikiri kuna utofauti gani kati ya walimu sekondari na walimu shule ya msingi?
Walimu wa shule ya msingi wenyewe wanakuwa yani wanakusisitiza sana, soma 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 kwa bidii. Ila kuna wale watoto ambao au kuna wale wanafunzi ambao wanapuuzia. Kwa hiyo uelewa wao kuna muda mwingine unaweza ukashuka au uka cause effects ambao unaweza uka cause misunderstanding from one person to another. Na uelewa wa shule ya msingi na walimu wa shule ya msingi wanakuwa yani wakiwaambia wanafunzi soma kwa bidii, yani yule mwanafunzi ambaye yupo serious na masomo au anajielewa zaidi anakuwa anafuata kile anachoambiwa na mwalimu wake, anafuata principle anayoambiwa na mtu au na mwalimu wake.
Asante sana Nela, vizuri sana. Nataka Colin uniambie, au sio bwana? Wewe unafikiri tukizungumzia malezi, si ndio? Na hapa ni shuleni umefika, si ndio? Kuna utofauti gani kati ya shule ya msingi na shule ya sekondari kwa sasa hivi?
Kwanza tuanze na walimu. Walimu wa shule ya msingi waga wanapenda sana kusema someni someni bila vitendo. Lakini sekondari unafundishwa na unaelewa, na sekondari wanafunzi wengi wanakuwa wameshajielewa.
Kwa hiyo unaniambia kwamba ukishafika sekondari sasa hivi wewe una miezi mingapi toka umefika sekondari?
Miwili.
Miwili. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe sasa hivi unajielewa kwa level uliofika?
Ndio.
Kweli? Nikupe hapa, nikupe swali.
Ndio.
Hivi ukiamua kuchagua baadaye uje kuwa nani, si ndio? Wewe utataka kuwa nani, utataka kufanya nini?
Daktari.
Daktari. Daktari ni mtu anayefanya nini?
Daktari ni mtu anayetibu wagonjwa.
Kweli?
Ndio.
Sio anayetibu wanyama.
Daktari wapo aina nyingi, kuna wanyama, kuna binadamu kama mtu akiumwa mgonjwa.
Kweli anajielewa, yuko vizuri, au sio bwana? Bwana yuko vizuri kabisa, mpe 5 basi mwe. Anajielewa, yuko vizuri. Ernest, uko poa kabisa. Mimi nataka wewe uniambie kitu kimoja, au sio bwana? Katika aina ya malezi ambayo mnapata, unaweza kumfuata mwalimu ukazungumza naye changamoto uliokuwa nayo yoyote ile, ukamwambia bwana mwalimu samani, mimi na changamoto hii na hii na hii. Unafikiri unaweza kumfuata na ukamwambia, na pengine unafikiri wanafunzi waoga kuongea na walimu wao kuhusiana na changamoto zao?
Kama na changamoto naweza kumfuata mwalimu.
Na kwa shule yenu nyinyi mko huru kabisa, si ndio, kuzungumza na walimu, si ndio?
Ndio.
Safi, vizuri kabisa.
Hivi wewe ungekuwa mwalimu, si ndio? Alafu unachelewa shule, wanafunzi wanachelewa shule, ungewapa adhabu gani?
Kama kwenye shule kuna majani wangefyeka kwa sababu si vizuri kuchelewa shule.
Je, unafikiri adhabu kama hizo shule ya msingi walikuwa wanazitoa au walikuwa hawazitoi wao?
Kwa mimi nilipotokea walikuwa hawatoi.
Umekuja kukutana nazo tu sekondari.
Yes.
Kwa hata kwenye upande wa kutoa adhabu kuna adhabu fulani hivi ambazo wanazitoa ni tofauti kidogo na msingi, si ndio?
Ndio.
Vizuri kabisa. Bwana, mimi nilikuwa napiga story hapa na majirani zangu kutoka Ganatra Sekondari. Nilikuwa na Colin hapa, au sio bwana? Nilikuwa na Anela, au sio bwana? Nilikuwa na Naomi, nilikuwa na Ernest pia vile vile. Leo tulikuwa tunazungumzia swala zima la malezi, au sio, pamoja na mazingira. Utofauti gani? Kwa sababu sasa hivi wao wana kama miezi mitatu hivi toka wametoka shule ya msingi. Lakini Colin hapa ameniambia yeye tayari ana maujanja na maujuzi. Vizuri kabisa. Hata wewe ambao uko form 1 bado tunaendelea, au sio bwana, kukupa moyo, upambane na masomo, upambane na elimu, mshikilie sana elimu, utajifunza zaidi na zaidi na zaidi ukiendelea kustick na sisi ndani ya Skonga. Asanteni sana, mmetisha, mko vizuri, mko vizuri kabisa. Tusisimke namna hii. Bwana, usiondoke kwenye TV yako. We are coming back soon.
My role model is Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu amekuwa ni mchango katika elimu na kuijenga shule yetu ya Ganatra Secondary School na shule zingine. Pia yeye ni rais mwanamke wa kwanza katika taifa letu. Yeye ni mchango mkubwa katika miundombinu yetu kama barabara, na huyo ndo mtu wangu Mama Samia Suluhu Hassan.
Ganatra Secondary School. Yes, Ganatra Sekondari wao wanakuambia school motto yao ni education for entrepreneurship, yani elimu kwa ajili ya ujasiriamali. Hii hapa ilikuwa ni Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Mimi hapa kaka mkuu niliwatembelea siku ya leo kujua maisha yao, au sio bwana? Kuna kamvua mvua fulani, lakini mvua always inakuwaga ni baraka, au sio bwana? Mimi ninaamini ujazo huu wa dakika 30 ambao nimekuletea wewe siku ya leo wa elimu, hamasa, taarifa, pamoja na vipaji katika shule hii hapa, umeweza kuenjoy vya kutosha. Sasa next week pia tutakuwa hapa hapa EATV Tinga Kali namba 1 kwa vijana. Naendelea kukumbusha wewe kama kijana kusikiliza ule mchezo wetu wa Ongea Radio Show kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 5:30 pale East Africa Radio, au sio bwana? Pale utakutana na kina Tunu, utakutana na kina Lea, utakutana na kina Kipepeo. Sasa Kipepeo bwana kapewa ushauri na Tunu. Amepewa ushauri na Tunu bwana, wewe bwana achana na Bingo. Bingo ni mtu mzima kidogo na ana familia yake. Sasa hawa ni vijana ambao wanazungumza kwa lugha yako, lakini wao maisha yao ni kama ya kwako pia vile vile. Ukiingia pale East Africa Radio siku ya Jumamosi utapata maujanja yote kutoka Ongea Radio Show. Ganatra Sekondari, mko tayari? Mko tayari? Bwana, tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni kaka mkuu Kevo. Mimi nataka tusisimke, si ndio? Hatuachi hivi hivi, si ndio? Tunasisimka. 1, 2, 3.